Anywhere in the world to come and invest here.
Na sasa tuzamie hili ambapo wanawake sita kutoka kijiji cha Lemotit, eneo bunge la Kipkelion East, wanadai haki kwa madai ya kupitia dhulma mikononi mwa maafisa wa kulinda misitu walio katika msitu wa Soget. Sharon Chebet anayedai kuvunjwa mkono wake wa kushoto anasema alishambuliwa na maafisa hao baada ya kukosa kulipa shilingi 300 malipo ya kila juma wanayodai kutozwa na maafisa hao ili kuruhusiwa kuingia misituni humo kukusanya kuni. Joan Lagat anadai juhudi zao za kuwasilisha malalamiko katika kituo cha polisi cha Londiani hazijazaa matunda. Wakili wao Ben Siele amewasilisha makataa kwa maafisa husika kuchukua hatua. Kupitia njia ya simu, Fred Mirambo, afisa wa KFS anayesimamia msitu wa Soget, amesema wameanzisha uchunguzi kuhusu madai hayo.
Chini hapa Sachi akaanza kutuchapa na madam na mtu mwingine alikuwa ananiumiza hapa mkono.
Huwa tunalipanga 300 kwa wiki. Saa hiyo tukifika pale, tulipokuwa tumefika pale, wakaanza sasa kutuchapa, tukaanza kupiga nduru, lakini walikuwa wanatuambia pikeni kabisa, watu wakuje. Tukashangaa sasa ni nini inaendelea, na hatukuwa tumefanya makosa, na wanatuambia ati mnachoma makaa na hawa.
Meumiza hapa na hiyo msichana yangu nacheza tu bila kwa shule.
Zaidi ya wanawake 6 walipigwa na askari wa msitu, forest guards. Walipatana na hao, hawakuwa na sare ya serikali, walikuwa wanatembea, so hawakujitambulisha rasmi.
Mgomo wa walimu wa chekechea katika kaunti ya Bomet umeingia